Wanakuambiaje, hakuna kitu kizuri kama kuomba msamaha na hakuna kitu kibaya kama kujifanya wewe nunda. Sema Sam Kibo yuko mtaani na leo mtaani anakutana na watu kibao, tunaongea nao, tunachonga nao. Unajua eh? Mada yetu tunataka tufike sehemu ambayo inatakiwa. Eh bwana, oya mshikaji, samahani kidogo mwanangu. Samahani wote naombeni. Wanangu, sema kila kona mimi napita na dokonyoa. Oya, mambo vipi mwanangu?
Kama kawa.
Kama kaa, kama da.
Sana sana. Yep.
Mambo vipi mwanangu?
Oji full.
Fulu kabisa.
Mzuga ile mbaya.
Wapi huko mzee, unaenda wapi?
Shuka chini hivi mtaani kidogo.
Hivi hapo hapo ndo Kibo au mimi ndo nimekosa njia?
Hapa ndo Kibo.
Nimepatia mzee baba. Kumbe hapo ndo Kibo. Sema nimekutana nao. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Muchi.
Muchi.
Yeah.
Jina sio mara ya kwanza kusikia, yani Muchi, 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 Muchi nani mwanangu?
Muchi kama Muchi.
Kumbe Muchi du. Sema mwanangu unaitwa nani?
New G's.
Sema hakuna noma. Mwanangu, mada yetu tunataka tuseme kwamba nini? Kati ya mwanamke na mwanamume nani anawahi kumchiti mwenzake? Kwa maoni yako lakini.
Mimi siwezi nikatoa maoni kwa hilo swala kutokana na kila kitu kina sababu, si unajua? Kwa kila mtu ana nini, ana pointi zake kwamba mimi naweza nikamwacha mwanamke au naweza mwanamke nikamchiti kutokana na pointi zangu, na yeye mwanamke anaweza akamchiti mwanaume kutokana na pointi zake. That's why.
Eh bwana, anakuambia huwezi kutoa. Huyu jamaa yetu mwingine sasa. Huyu jamaa akasema hawezi kutoa. Mwingine. Wewe unafikiriaje?
Ya, umesema?
Kati ya mwanamke na mwanamume nani anawahi kumchiti mwenzake? Kumwacha mwenzake tuseme.
Ya, aspi mambo hiyo Waingereza wanasemaga is depend. Yaani inategemeana na chanzo. Si unajua zile? Ya, kwa hiyo jibu la faster faster. Lazima mamanzi wanazingua sometime man. Si unajua zile?
Eh bwana. Madangu leo mwanangu inaenda sehemu husika. Sema sawa. Sasa hivi mitandaoni ina trend sana, wanatangaza kwamba ukitaka nguvu za kiume njoo kwa Dokta Sule, njoo kwa Dokta nani. Najua unasikia au usikii?
Nasikia kwa sababu ndio inavyotamkwa hivyo.
Wenyewe hao. Anasikia. Wewe unasikia?
Ah, hiyo ngoma sometime tunacheki matangazo saizi. Matangazo shazi mpaka road hapo ukiibuka nini watu wanajitangaza.
Sawa. Wewe unavyofikiria ni uchumi tu, mtu labda anajitafutia kijisenti kidogo, au hicho kitu kipo jamaa, ukienda kweli anakupa nguvu za kiume baba, ukintuna hapa baba unatoka unakuta kweli demu kikamata mzuka. Wewe unafikiria nini labda?
Ya, sema nini? Saizi watu wanatafuta pay kwa manjia kibao. Umesoma? Kwa hiyo wengi wao wanakuwa zile sound mingi, mitangazo kibao afu hamna kazi yote zaidi ya kukusanya mikwanja. Yaani wengine ndo kama kazi zao yani tuseme.
Oyo, mwanangu mshikaji namjua huyu. Mambo vipi? Kama kaa. Dawa kabisa. Da mwanangu, naona cheni la ukweli hapo.
Hamna, kawaida tu, si unajua vitu vidogo.
Vitu vidogo vikubwa baba.
Kwa kawaida tu.
Ah, bwana. Huyu anaitwa Jini mwanangu, jamaa namfahamu. Jini.
Ya.
Kama kaa.
Kama kawa.
Ngoma vipi baba?
Mdogo mdogo tunasonga, si unajua tena game lenyewe gumu ili hapa inabidi tukaze tu mdogo mdogo.
Kumbe mwanangu unakonyaga mpaka huku Kibo mwanangu.
Ndo mtaani.
Sema nini mwanangu? Leo katika leo mtaani kwenye kipindi chetu GTV Media tuna mada yetu kwamba ambayo inasema hivi, kati ya mwanamume na mwanamke nani anawahi kumchiti mwenzake?
Kwa mara nyingi nakuwaga kwa mwanaume.
Ushawahi kuchitiwa?
Mimi kuchitiwa sijawahi.
Ile ya kumchiti mwanamke?
Nishawahi.
Sasa hivi mitandaoni imekuwa kwamba gunzo sana kwamba ukitaka kuongeza nguvu za kiume muone Dr. Sule, muone nani, madokta wengi wanazaliana mtandaoni. Wewe unadhani iko sawa hiyo au kuna mtu tu labda anafanya ili kupata kipato?
Hamna, mimi naamini tu mwenyewe ile jitihada zako nini, si unajua? Kama mimi siamini vitu kama hivyo, Dr. Sule, Dr. Sule hamna.
Mwamba anasema amini. Mimi siamini. Je, wewe utaamini? Ili kupata jibu? Twende. Nashukuru mwanangu, pamoja sana mwanangu. Poa poa. GTV Media leo tumeamua kupita mitaani. Kila mtaa tunataka tujue mada yetu ambayo tumeianzisha kwamba wanasema kati ya mwanamume na mwanamke nani anawahi kumchiti mwenzake?
Mwanaume.
Mwanamume.
Eh.
Halo bwana, mwambo wako vizuri. Mwanamume ana nini? Wewe unafikiri labda ushawahi kumchiti mwanamke labda wewe?
Hamna.
Ushawahi? Hujawahi?
Haijatokea.
Na sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inasemekana kwamba watu wengi wanatangaza kama wanataka nguvu za kiume, njoo kwa dokta, njoo kwa Dokta Sule. Wewe unafikiri ni sahihi au mtu tu labda anafanya ili kupata kipato?
Hiyo sio sahihi. Nguvu za kiume inakuwa nguvu zake mwanaume anazo yeye mwenyewe. Yaani natural anazo mwenyewe. Hamna za kuongezea.
Eh bwana, huyu mwamba katisha kinoma noma. Sema nini? Kuna wengine wako hapa, ngoja niwaone, twende. Yes, yes. Brother vipi?
Safi sana mwana.
Salama?
Niambie.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Sema nini? GTV Media tumefika mpaka mtaani kwako.
Ya, niambie.
Eh bwana, kati ya mwanamke na mwanaume nani anawahi kumchiti mwenzake?
Kati
Ya mwanamume na mwanamke nani anawahi kumchiti mwenzake?
kumchiti, kumwacha.
Kumwacha mwenzake yani.
Wanawake ndo wanaongoza kutuacha sisi kijinsia. Wanatuacha kijinsia, yani uko naye lakini ana watu wengine pembeni. Yani pasipo hata kujielewa wewe. Kwa hiyo ukisema wewe unamwacha, yani wewe kashakuacha kitambo, sema tu anaishi na wewe katika mazingira ambayo wewe unajua niko naye, lakini baadaye kumbe anakusaliti.
Eh bwana.
Yeah.
Sema nini na msosi huyu mwanangu mtamu kinoma.
Chakula nataka nile. Nataka nile chakula. Si unajua tena mchana huu.
Eh bwana, kitu cha mwisho. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hizi watu wengi wanasema ukitaka nguvu za kiume nione labda kuna dokta fulani, dokta fulani. Wewe unadhani ni sahihi au mtu tu labda anafanya ili kutafuta pesa?
Mimi nasema hivi, mwanamke kama mwanamke inatakiwa wewe muandae mwenyewe mazingira yanayotakiwa, kwa sababu huwezi kusema kwamba unasema kwamba sijui navaa na paka sijui vumbi la Kongo, sina gonga na nini si nini, hakuna lolote. Shida ni hapo, umeona hapo. Kule ugali mkubwa kama huu hapa, ondoa stress. Mwanamke muandae mazingira unataka. Sasa unamtongoza mwanamke, jana ulilala na mwanamke, juzi ulilala na mwanamke. Hivi kweli ukienda pale kuna nini?
Eh bwana bro, umetisha kinoma noma.